بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442. Jazakallahu khair. Katika darsa ya risala wajibuna nahu ma amarana Allah bihi للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله، قال: المرتبة الرابعة، مرتبة ya nne katika maratib ya yale ambayo ni wajib juu ya Muislamu, juu ya yale aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au aliyokatazwa. Al-amalu, kutendea kazi. Wa kathiru minan nas idha azama au amila وتبين عليه من يعظمه من شيوخ أو غيرهم ترك العمل. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فيعمل فعلا بعدما أحبه وعزم على فعله، بمعنى أتندي عمل kazi baada ya kuwa amejua akapenda akaazimia, sasa afanyie kazi. فيظهر عليه بعض شيوخه أو بعض المعظمين عنده قالوا له: بعد كل هذه السنوات الطويلة والعمر المديد ومضينا فيه على يد واحدة وعقيدة واحدة، عقيدة الآباء والأجداد والعشيرة، ثم تتغير بهذه السهولة وتخدع. Sema utamuona mtu wakati mwingine aanza kufanya amali, amepata ilmu, haswa ilmu ya sunna, akaamua kuwa mimi khalas sasa hivi nafuata sunna. Mara huja shekhe katika mashekhe wake au baadhi ya wale ambao awaadhimisha na kuwaheshimu sana, kisha amwambia, baada ya miaka yote hayo, umri wote tulikuwa pamoja, mkono mmoja, kama ni maulidi ilikuwa tuko pamoja, tena wewe ukitoa magunia ya mtele na mimi nikitoa mbuzi, itikadi yetu kama vile babu zetu, kama vile babu yako, enda kumbuka babu yako alikuwa hivi na hivi, babako pia, jamaa zetu walikuwa hivi. Mara tu ghafla wabadilika, unamsikiliza yule fulani tu, ukadanganyika haraka haraka namna hii, ghafla tumbadilika wewe. Akishasikia maneno hayo, fatajiduhu yatruku alhaqa walhuda hatta la yatakallama alayhi man huwa mu'azzamun indahu, aiwacha haki na uongofu ili asimzungumze vibaya yule anayemuadhimisha, asije akamzungumza vibaya. Wallahu almusta'an. Na haya yapo sana. Kuna bwana mmoja khurafi, mtu mzima, siku moja tukawa tuzungumza, nikawa namueleza haya mambo ya uzushi, hampati ajiri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka yule bwana kama akakinai, sema wajua maneno yako kweli, sisi kama tubahatisha, mara tukifika mbele kule hakuna kitu. Kawa yosema hivi. Sasa basi tafanya kitu kimoja, kama vile na ni mtu ana uwezo kama vile sisi tusaidia kule, nafikiria itabidi nijenge msikiti mmoja wa mawahabi ili nikikosa huko kusikose.
Hivi hivi asema, si ati yafanya dhiaka, asema wacha nitajenga msikiti mmoja wa mawahabi ili kama huku ninakosa basi huku angalau ninapata. Fahamu? Akaenda akamfuata bwana mmoja ambaye yeye umheshimu sana hivi hivi, akamwambia wajua bwana, mimi naona tungejenga msikiti mmoja wa mawahabi, sisi tubahatisha isije ikawa hatupati kitu huku, afadhali tufanye na huku angalau tukikosa huku na huku tupate. Yule mzee mwenzake akamwambia, huna adabu wewe, wewe una shaka kuwa tunayoyafanya ni kweli? Ikawa ampigiza kelele yule mzee, bwana nifuata siku ya pili siku ya tatu nkutana, anaambia leo umeniuza wewe. Na kuuza na kufanya nini? Ah, si yale maneno yako nikayabeba kitwa kitwa nikampelekea fulani, nilijuta, alinitukana kweli kweli. Ah bwana, sitaki tena mambo hayo. Angalia, yani wako watu akishaijua ile haki, kuna fulani tu katika wale ambao waheshimu akamuona sije akanizungumza vibaya, ukamwona arudi aiwache ile haki, aiwache ile haki, si kuwa hajaijua haki kwa sababu ya fulani na allan. Wallahu almusta'an. وقوله رحمه الله وتبين عليه من يعظم أي اطلع عليه ووقف على عمله بعض من يعظمه من الشيوخ والآباء. Fanya mara akaonekana akamuona kile anachokifanya baadhi ya wale anaowaadhimisha yeye katika mashekhe na mababu. Qala wa qissatu Hiraql mashhuratun lamma da'a 'udhamaa ar-Rum wa qala lahum. Kisa cha Hiraql, Hiraql adhim ar-Rum, muhitaji Heracles Kiingereza si Heracles, kitu kama hiyo. Alikuwa mfalme wa Roma. Huyu aliandikiwa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barua akapelekewa, aslim taslam, aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Kisha Mtume sallam akamtishia, wa illam tuslim fa alayka ithm al-arisiyin, usipokubali kusilimu utabeba madhambi ya wakulima wote hao walioko chini yako katika Waroma. Silimu utasalimika, silimu Allah atakupa ajiri yako mara mbili, sababu alikuwa mnasara na akiingia katika Uislamu atalipwa ajiri yake mara mbili. Herakl alikuwa yuwajua kuwa Mtume swalla sallam ni mkweli, ni mtume wa Allah. Alijua vipi? Kisa maarufu alivyomuita nani? Abu Sufyan. Sababu aliwaambia jamaa zake, angalieni katika mamlaka yangu hapa kuna watu ambao ni katika jamaa zake wa karibu wa huyu anayedai utume. Wakitafutwa ikawa imesudufiana na kina Abu Sufyan radhiallahu anhu kabla ya kusilimu, wamekuja pale kwa ajili ya biashara. Na Abu Sufyan alikuwa ni jamaa yake Mtume sallam, katika babu yake wa nne ama watano wakutana na Mtume sallam, familia moja. Akamuita pamoja na wenzake, kisha akawasimamisha wenzake nyuma, akamwambia Abu Sufyan, nitakuuliza maswali, akisema uongo huyu, nyinyi wa nyuma huko niishirieni kwa hapo amedanganya. Abu Sufyan alikuwa yuwajua hata akisema urongo wale jamaa zake hawawezi kwenda kinyume na yeye, kwa sababu wote wako katika dini ya ushirikina. Hawezi kusema, maana wote wamchukia Mtume sallam. Abu Sufyan hajasilimu wakati huo, lakini akasema laula annani akhsha an yu'thara alayya alkadhib lakadhabtu yawma idhin, kama mimi sichelei kuwa nitajulikana kuwa nimesema uongo, ningesema uongo siku hiyo. Aogopea akitoka, si pale akitoka wale wenzake atamwambia oh, ya, basi pale ile moja ile ile moja ulimdanganya Herakli. Watu wa jahiliya waliogopa kusema uongo, Leo kuna mtu Muislamu leo asema uongo wala hajali. Watu wa jahiliya. Abu Sufyan akizungumza maneno alikuwa hajasilimu, ni mushrik jahili, lakini ule utamaduni wao wa Arabu wakati ule walikuwa wakiona hakuna jambo baya kama mtu kusema uongo na mtu mushrika. Na leo waweza kumwona Muislamu la teka teka tu, lijirongo kweli kweli, Muislamu muongo, kadhab, khain, tapeli mkubwa Muislamu. Na la wabaya zaidi sasa ni shekhe, simama mbele za watu akawapa visa nini akawachekesha, kisha haya mchango bwana, kuna sijui jambo gani utakufanya, kumbe muongo tu, muongo. Sisi tufanye hivi tufanye hivi, achangishe pale achukue. Hawa mashekhe kuchangisha changisha wengi wao hawa huwa washawatega watu, kisha mambo yao yafanywe. Wengine huagana sana wale maimamu wa ile misikiti wanaokwenda kutoa kalima, basi utapata kitu kidogo bwana, wacha mimi nizungumze nifanye mambo, wewe hujui wewe, alafu wajua kuomba kama ile nilotumiwa moja. Wangapi hapa wampenda mtume? Nyosheni mkono jamani, nyosheni mkono, wekeni chini. Mwanzo ombe wangapi wampenda Allah, nyosha mkono, weka chini. Wangapi wampenda mtume? Ha, weka chini. Wangapi wana pesa mfukoni? Nyosha mkono. Usiseme urongo kwa msikitini. Fanya nini? Aweka chini. Sasa ikiwa wewe hutaki kutoa, basi sema kabisa, ya Allah, mimi nakupenda na mtume wewe mimi nakupenda, na siwape hata shilingi yangu, tutakutana kaburini ukuacha nde zangu, alafu utoke hapo. Na kama wampenda kweli Allah na mtume wake, basi kilichoko mfukoni toa. Jamaa sema zungusha kapu, atatoa hapa hapa mbele, atatoa. Wewe bwana, tuachie kazi yetu sisi. Kweli kazi yenu. Yaani ukishaomba namna hiyo utarajia nini? Hata lunch yako uliyoibeba kama ni siku waweza kula lunch, ndio isharuka hiyo. Kwa kuwa wewe hujui kama yule yokuhadaa, wewe unatoa lillah. Maskini huyo yuatoa. Na wewe utalipwa ajira yako kwa kuwa ulikuwa umdhania vizuri, utalipwa. Lakini jamaa hao matapeli hao wanajua namna ya kuwafanya watu watoe senti. Ama ukae hapo angalie watu, wewe una uwezo wa kutoa 10,000 wewe. Haya, usikatae, toa 10,000 na wewe 10 na wewe 10 na wewe tushamaliza 10, sasa tunakuja kwenye 5. Wewe utatoa 5,000 na wewe utatoa 5,000 na wewe utatoa 5,000, watu 10 watoa 5,000. Haya, hao waandike majina. Haya. Sasa tutashuka kwa 1000. Jamaa wana tactic. Kisha njoo usikie baadaye, kumbe ushatapeliwa. Wallahu almusta'an. Abu Sufyan akiwa mushrik aogopa kusema urongo. Uje wewe Muislamu uanze kusema uongo bwana, alafu uwe shekhe kusema uongo bwana, si balai. Alafu mashekhe mnajua kuomba namna hiyo, kazi gani mfanye? Jamaa wanajua kuomba, subhanallah. Yani hutaki kuwa umeketi kama, sitaki kutaja tu, lakini kuna vitengo vingine vya serikali zingine huwa atoa mpaka huko chini abakishi. Hawa wanshinda, hawa wanshinda, wammaliza kabisa. Hata ile shilingi 5 iliyo katika mfukoni mwa mtu pia hataki ibaki. Pengine amewekea mtoto wake atakumnunulia peremende, pia asimnunulie, haitoe kwake pale. Almuhim, Herakl baada ya kumuita Abu Sufyan au kuita wale walio karibu na mtume, akaletewa Abu Sufyan akamuuliza yale maswali, yale majawabu aliyojibiwa, akajua hakika huyu nani ni mtume, hana shaka. Akawaita watu wake wa ushauri ambao ni batariqa, wale waitwa nani, mapadri wale na nini wale, akawaita pale, sababu ilikuwa ni dini ya ni nchi ya Ukristo, wa Kristo, Manasara. Akawaita wale wakubwa wa dini ya Manasara pale ndani, kisha akaamrisha askari wake wafunge milango, ile milango ikafungwa. Kisha Herakl akasimama mbele yao juu, Akawaangalia akawaambia, ya ma'shara Rum, enyi wa Roma, wa Roma wenzangu, nisikilizeni. Hal lakum fil falahi warushd, mnataka kufaulu na uongofu, wa an yathbuta mulkukum, na ufalme wenu ubakie uwe imara. Fatubayi'u hadha an-nabiy, mumpe bai'a ya utiifu huyu mtume, tumfuateni jamani, mwasemaje? Fahasu haisata humur alwahsh ila alabwab, walivyosikia tu wale mapadri wakaanza kukimbia kama pundamilia, wameona simba vile, wakakimbia kwenye milango. Fawajaduha qad ghulliqat, wakapata milango tayari shafanya nini, imefungwa, hawezi kutoka. Falamma raa Hiraqlu nafratahum, Hiraql alipoona kuwa hawa hawaitaki dini ya Mtume Muhammad sallam, hawataki kumfuata Mtume sallam, wa aisa min al-iman, akakata tamaa wale kumwamini Mtume sallam, qala rudduhum alayya, akasema hebu warudisheni hao. Angalia sasa sema nini. Waqala inni qultu maqalati anifan, mimi nimewaambia haya maneno niliyowaambia sasa hivi, akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum, ilikuwa nataka kuwaona mukoje katika dini yenu, mmeishika vipi dini yenu ya Kinasara. Faqad raaitu, nishaona mashaallah mmeshikana vizuri kabisa ni dini yenu. Kumbe alikuwa ni mkweli, watakaowafuate wamfuate Mtume sallam. Fasajadu lahu waradu anhu, wote wakamsujudia mfalme wao wakamridhia. Fakana dhalika akhira sha'ni Hiraql, ndio Hiraql akaishia hivyo mpaka akasimama na jeshi lake kutaka kumpiga vita nani? Mtume sallam, katika vita vya Mu'ta, kadhalika katika vita vya Tabuk. Ingawa Tabuk hakuja, aliogopa, lakini Ghazwat Mu'ta ilikuwa dhidi ya Waroma, na alikuwa yuwajua kuwa ni haki alikuja, mpaka akamwambia Abu Sufyan, ikiwa niliyokuuliza ukajibu hivyo ni haki, wallahi atakuja kutawala mpaka chini ya hii ardhi ndio ikanyaga mimi. Na naam, wao walikuwa Sham, na Sham ikawa chini ya nani? Chini ya Waislamu. Mwisho wa kuisha ufalme wao ulianguka. Kwa hiyo tizama namna gani Herakl aliiacha haki kwa kutaka kuwaridhisha wale anaowaadhimisha, na ilikuwa haki tayari shambainikia. Akala khasara fi dunya wal akhirah wal iyad billah, katika jambo ambalo alikuwa yuwajua ni haki, yuwajua ni haki. Na wangapi katika watu wameiacha haki leo kwa sababu ya watu fulani? Mtu aogopea dunia yake itamuondokea, awacha kuitendea kazi haki. Kuna mmoja katika makhurafi alikuja akazungumza katika hadhara ya Maulidi, mmeona ile clip, akasema kuwa nyinyi makosa kusema hawa mawahabi sio wampendi mtume, ukiwaangalia wao wamfanana na mtume zaidi kuliko sisi. Hivi vyasema wazi. Utapata wamevaa nguo wamenyanyua juu, mwawachokoza, na ndio sunna. Waweka ndevu mwasema ndio sunna. Sisi watu wa maulidi twakaa kila mwaka twaja maulidini twajifanya tumpenda mtume, lakini hatuoni athari ya sunna za mtume sana katika mwenendo wetu. Hivi hivi wazi. Kwa akatoa fikra kuanzia mwaka ujao kutoka leo tuanze kufuata sunna na sisi. Tukija maulidi ijao watu wawe na ndevu, watu wanyanyue nguo juu. Wao ungesema kuanzia ijao sasa badala ya pilau tutaanza kupika mandi na nini. Hiyo ingelikuwa fikra nzuri. Usiseme fikra ya kufuata sunna hapo. Basi ile klipu ikaenea, mahizbi wakaona raha, wakaanza kuieneza. Oh, hona bana insaf, sisi tuwajua watu wa bid'a, tuwajua watu wa bid'a hawawezi kuwa imara katika jambo lao. Tangu na mwanzo siangewacha hizo bid'a kama ni mkweli. Angewaambia kwa kweli hata hii maulidi tuifanya hapa haikufanywa na Mtume sallam wala hakutufundisha, tuacheni kama ni mkweli. Mahizbi wakafanya kongamano pale Sheikh Zaid ama Sheikh Khalifa sikumbuki, Basi wakaalikwa hawa makhurafi. Wale makhurafi wako karibu na sisi kama wengine wako karibu na sisi. Nakumbuka hapa nilizungumza, nikafuatwa na baadhi ya masponsa wa mahizbi wakanilaumu sana. Mmoja alinifuata karibu nusu saa zungumza tu, hanipi nafasi nizungumze. Baba nataka mpaka nikajua kama akili yake punguani kidogo, si mzima. Maana sisi zungumsho na mwacha zungumze, alipomaliza nikaenda zangu. Shamaliza haya. Jazakallahu khairan. Ikiwa wataka turudi nyuma katika yale maneno tuliyozungumza, waambie mashehe wako wa kihizbi waende watoe audio, watangaze wazi kuwa walifanya makosa kama vile walivyofanya wazi wazi. Msitulete lakini wanjuta wantubia. Toba za kisirisiri hizi hakuna, na mambo mliyafanya wazi. Jambo kilifanya wazi, watubia wazi, lakini kumbe walikuwa wajua mfanya makosa. Ashahid, yule bwana aliyezungumza maneno alifuatwa na wenzake, wewe wazungumza nini sasa wewe? Mara tu baada ya hilo kongamano la kihizbi alilofanya huku, akaja akatoa klipu, mimi mwaka jana sijui nilisema hivi hivi, nilikuwa nimekosea, si kweli, ni watu wabaya hawa. Kumbe sababu alifuatwa akafinywa. Pengine labda utaambiwa hii upati tena, hii upati tena, ukifanya hii upati tena, kwa hivyo haya zungumza. Kumbe pia wao wajua taraju ya kile kilichofanywa mbele za watu chafanywa mbele za watu. Akarekodi video clip mbele za watu akazungumza. Sababu pale zungumza mbele za watu, ila mahizbi watakaofanya mbele za watu kisha watubie kisirisiri. Sijui muelewa. Khurafi mwenyewe yuwajua kuwa akifanya kosa mbele za watu atakana arudi nyuma mbele za watu. Hawa wanaojifanya ni watu wa sunna hizbiyun, wao watakaofanya makosa mbele za washadanganya umma. Manake wale waliokuja pale wasikiza nani? Wasikiza ahlul bid'ah, tena khurafiyun. Sasa tangazeni, hawawezi. Tangazeni basi wale makhurafi, kama vile sisi tuzungumza, wale makhurafi haifai kuwa, hawawezi kusema. Kwa hivyo sasa sisi tunajua makosa, manake kumbe katika wale wale masponsa wao pia wakamwambia jamaa, nyinyi mfanya makosa, lakini wale watu hawako na sisi, si watu wa sunna. Basi astaghfirullah, tubu ile. Chukua maiki, weka hapa, zungumza, sema kweli mimi nimekosea, wale makhurafi hawako na sisi. Hawezi kusema hivyo. Kwa tukaona huyu khurafi huyu ni mfano mzuri wa haya tunayozungumza. Kule alizungumza kweli, ni kweli wao haidhihiri athari ya sunna katika sura zao. Waweza kumwona mtu akwambia mpenda mtume kuanzia juu mpaka chini, hafanani na mtume sallam kabisa. Alafu tena akimwona yule anayejaribu angalau kufuata sunna yuamfanyie istihza. Sasa alizungumza kweli, akaambiwa mpaka useme kuwa yale aliyozungumza sivyo. Akazungumza akasema kweli mimi nilikosea, lakini nilikuwa nimezungumza haki, ni kweli. Qala rahimahullah almartabatu alkhamisa, na hiyo shamalizana nayo, anna kathiran mimman amila la yaqa'u khalisan, fa in waqa'a khalisan lam yaqa' sawaban. قال الشيخ عبد الرزاق هذه مسألة تحتاج إلى مجاهدة من العبد في كل عمل على أن يقع منه بإخلاص ومتابعة. Katika kila amal atakikana Muislamu apigane na nafsi yake sana, aifanye amali yake kwa ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. فالإخلاص للمعبود عز وجل والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم. إخلاص ni kwa yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na mutabaa ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد قال سفيان الثوري رحمه ما عالجت أي مارست شيئا أشد علي من نيتي، hakuna kitu ambacho nimejipinda sana kukitibu kama nia yangu. Kila ukifanya amali watakikana upigana nafsi yako uwe na ikhlas. Kila amali, huwezi kusema kuwa umefikia mahali sasa moyo wako ushautengeneza, kila utakachokifanya kuanzia sasa utakuwa na ikhlas. La, kila amali, hata sala ukiswali alfajiri yatakana upigana nafsi yako ina ikhlas. Ukija dhuhuri kadhalika yatakana upigana nafsi yako ina ikhlas. Ikija asri kadhalika, na kila amal anaoifanya Muislamu. Kwa hiyo hili ni jambo lahitaji mualaja, Wa muda mrefu. ثم ذكر رحمه الله تعالى المرتبة السادسة، قال المرتبة السادسة. ثم ذكر رحمه الله تعالى ikiwa ni kusoma maqulu alqawli itakuwa almartabatu السادسة sawa sawa. ثم ذكر رحمه الله تعالى ilikuwa المرتبة تأثير مفعول به، lakini hapa ni maqulu alqawli katika brackets. ثم ذكر رحمه الله قال المرتبة السادسة أن الصالحين يخافون من حبوط العمل لقوله تعالى أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون، أي أن تبطل بعمل العبد أعمال أخرى، iwe itabatilisha amali za mja amali nyingine alizozifanya, bimaana amali nyingine zikawa sababu ya kuharibu amali yake bila yeye kujua. Fayakhafu an tabtula a'maluhu allati madat kulluha, watu wema waogopa isije amali zao zikaharibika zote wasikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لقوله تعالى أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. يقول الشيخ رحمه الله منبها على أهمية هذا الأمر. الشيخ رحمه الله akitanabaisha juu muhimu ili jambo asema وهذه من أقل الأشياء في زماننا، أي أقل الأشياء وجودا، katika vitu ambavyo ni vichache kupatikana kwa watu ni hiki kimoja. Yani qalilun minan nas alladhi yakhafu ala amalihi an yahbat, wachache katika watu ambao waogopea amali zao zisije zikaharibika, ni wachache sana. Bal wala yubali, waweza kumwona mtu hajali, wayumarisu umuran kathiratan rubbama takunu sababan lihubuti amalihi, afanya mambo mingi ambayo huenda ikawa ni sababu ya kumharibia yeye amali zake. فيقول المصنف رحمه الله منبها على ذلك، مصنف رحمه الله kitanabaisha hilo sema وهذا من أقل الأشياء في زماننا، katika zama zetu hili ni jambo lichache sana, si kwa watu wengi utalipata. ثم ختم رحمه الله تعالى فقال المرتبة السابعة الثبات على الحق، kuwa imara katika haki, والخوف من سوء الخاتمة، na kuogopea mwisho mbaya, لقوله صلى الله عليه وسلم إن منكم من يعمل بعمل أهل الجنة ويختم له بعمل أهل النار، نسأل الله العافية والسلام. قال الشيخ عبد الرزاق جاء في الصحيحين فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخل الجنة، وإن الرجل لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخل النار. قال فهاتان الكلمتان يسبق ويختم، آمن المريد يسبق ويختم يخاف منها الصالحون، watu wema wayaogopa sana maneno haya mawili. La kwanza ni yasbiqu min as-sawabiqi. As-sawabiq nini? Ma sabaqa fi ilmi Allah an yamuta alayhi al-abd, ni kile ambacho kimetangulia katika ilmu ya Allah kuwa huyo mja atakufa katika hali gani. Wayakhafu kadhalika min al-khawatim. Kwa hivyo mtu aogopa au watu wema waogopa ameandikiwa nini yeye, sababu ashaandikiwa tayari ni mwema ama ni muovu. Aogopa ameandikiwa, je, ameandikiwa ni mwema ama ameandikiwa atakwisha mwisho mbaya huko nyuma huko, sababu yashatangulia huko, ashaandikiwa akiwa katika tumbo la mamake, kuna malaika aandika wa shaqiyun am sa'id. Hizo ndio sawabiq. Kadhalika waogopa alkhawatim, mwisho, an yamuta ala khatimatin sayyi'atin wal iyadhu billah, mtu afe katika khatma mbaya wal iyadhu billah, afe katika ubaya wal iyadhu billah. Fahadha mimma khafahu as-salihun, katika mambo wameogopa sana watu wema. فهذا الخوف عبادة وقربة يتقرب بها إلى الله أو يتقرب بها إلى الله تبارك وتعالى. Muona hii hofu walikuwa nayo si hofu mbaya, bali hii hofu yenyewe pia nini? Ni ibada. Hii mtu kujiogopea mwisho mbaya ni ibada. Hii mtu kujiogopea hajui ameandikiwa nini kabla yeye kuja duniani ni ibada. Atakikana mtu ajikaribishe nayo kwa Allah subhanahu Wa ta'ala. وتحرك في نفس المؤمن الدعاء المستمر لله بالثبات والهداية. Na hii hofu ndiyo inaoharik kwa mtu kule kumuomba mu'min, kumuomba Allah dua daima ampe thabat na amuongoze. Wa alla yazigha qalbuhu, na kuwa Allah asiupoteze moyo wake usije ukapinda. Watuthmiru fihi almujahada المستمرة الدائمة على الاجتهاد في الأعمال الصالحات والاستقامة على دين الله تبارك وتعالى. كذلك katika matunda ya hii hofu ni kule mtu kujitahidi kwa kuendelea na kudumu katika kujitahidi katika amali njema na kubakia katika istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii hofu, واجتناب ما نهى الله تعالى عنه من الأعمال التي لا ترضيه بل تغضبه وتسقطه. Kadhalika yampelekea yeye kujiepusha na yale ambayo Allah ameyakataza katika amali ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, bali zamkasirisha na kumghadhibisha. Qala rahimahullah, wa hiya qalilun fi zamanina wa huwa mimma yakhafu minhu as-salihun, walakin huwa qalilun fi zamanina, ay al-khawf min al-khatima. Sema katika zama zetu ni wachache wanaoogopea mwisho mbaya. Kuna watu waishi hata hawajali, mtu hafikirii mwisho wake duniani utakusha vipi. Na hili ni jambo ambalo mtu atakana awe na hofu nalo sana, awe na hofu nalo sana, na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kuwa akipatwa na hatima yake awe katika hali ambayo Allah yuiridhia. Na ndio wasia wa mitume wa Allah wakiwahusia watoto wao, inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Na ndio wasia wa Allah juu yetu, ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii ndio khatma njema, na watu wema walikuwa wakiogopa mpaka Allah aeleza katika dua yao, katika yale wanaosema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Hii ni dua ya watu wema walikuwa wakimwomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. قال ثم ختم بتنبيه عام فقال رحمه الله، kisha akakhtimisha kwa tanbih am akasema فالتفكر في حال الذي تعرف من الناس في هذا وغيره يدلك على شيء كثير تجهله. أي عندما تقرأ هذه الأمور، unaposoma haya mambo bitaanin, kwa utulivu kabisa, kwa upole na utaratibu, thumma tatafakkaru fi ahwali الناس, kisha ufikirie hali za watu, fa inna hadha yadulluka ala shay'in kathirin tajhaluhu, itakuonyesha mambo mingi ambayo wewe huyajui. Haya uliyosoma, kisha angalia hali za watu, utajua kuwa wengi katika watu katika makosa katika yale wanaoamrishwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. وجعل آخر رسالته قوله رحمه الله والله أعلم. أكمل زينك سيما الله أعلم. وهي رسالة عظيمة نافعة، ولعلها تكون من الرسائل التي نحرص على تهاديها لجيراننا وأقربائنا وإخواننا. Sema huenda hii ni katika risala zina manufaa makubwa ndani yake, na huenda ikawa ni katika rasail ambazo tuwe na pupa ya kuwapa hadia, zawadi majirani zetu, jamaa zetu, ndugu zetu. Wa anna tadarasa hadhihi almaani alazima almawjudata fiha, na tuwe tufunzana yale maana makubwa yaliyoko ndani ya hii risala. Wanataawanu ala albirri wattaqwa wa ala tahqiq at-tauhid wal iman was sunnah wanujahidu anfusana ala hadha alkhair alazim, na watu wasaidiane katika uchamungu, kuihakiki tauhid na iman na sunna, kupigana nafsi zetu ili tuipate hii khairi kubwa. ونسأل الله عز وجل أن يجزي هذا الإمام خير الجزاء، وأن يعلي درجاته، وأن يلحقنا به وبعباده بالصالحين، وأن يهدينا جميعا سواء السبيل، وأن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Hapa ndio mwisho wa hii risala, na insha Allah taala katika kikao cha kesho biidhnillah tutaanza risala 10 asbab lilwiqayati min as-sihri wal-ain.
Ambayo asli yake ni maneno ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ameyasherehesha Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahullah. Kwa hivyo sababu 10 za kujihifadhi kutokamana na sihr na jicho la hasid. Sababu 10 ambazo Muislamu akiwa nazo sababu Allah atamuhifadhi biidhnillah ta'ala akishika sababu kutokamana na uchawi na kutokamana na jicho. Kwa hivyo hizi sababu inshallah tutaanza kusoma biidhnillah ta'ala kuanzia kikao cha kesho. Na ikiingia al-ashr al-awakhir insha Allah ta'ala, tutarajia hii risala ambayo tuisoma salatu al-asri baada salatu al-asri, pia tutakuwa tukiisoma baada salatu al-isha. Kwa tukimaliza salatu al-asr tutasoma kiwango tutakachokisoma, kisha tutaendelea na baada al-isha. Bimaana tutarajia kwa uwezo wa Allah Ramadhani ikiondoka na hii kitabu pia tuwe tushakimaliza insha Allah taala. Kwa tutakwenda nacho hivi biidhnillah. Tutajaribu Allah akituwezesha, ikiwa tutaweza at least kila siku tukiwa tutapata sababu moja, na ikiwa ni fupi maelezo yake ni mafupi tutachukua sababu mbili. Kwa hivyo kila siku tukichukua sababu moja insha Allah taala, ikiwa tutaweza kuimaliza basi natarajia kwenye siku 10 hii risala tutakuwa tushamaliza. Ongeza na muqaddima wa an-nashir tutausoma na muqaddima Sheikh tutausoma. Kwa hivyo katika chini ya wiki 2 insha Allah biidhnillah taala tutarajia tutaimaliza hii risala insha Allah, ikiwa ni kama vile tulivyopanga. Na ikiwa tutasoma mara mbili bimaana itakatika katikati tena, kama siku moja ni siku mbili. Kwa ikiingia al-ashr al-awakhir tutaanza kusoma mara mbili. Tukimaliza hii risala tutasoma al-i'tiqad al-wajib nahu as-sahaba ni Sheikh Falah bin Ismail Muntakar biidhnillah ta'ala. Iko tayari, sidhani kama ishakuwa kopi Shafi tayari, bado tayari, kesho inshallah. Na hiki pia waambie watu watayarishe kabisa, tukimaliza hiki tutaingia inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.